Yaani mtu anatuma, unanitumia mimi maimoji, mimi nina kiswaswadu. Ona sasa zinakuja maboksi. Tuma maneno yaeleweki. Unaunganisha unganisha maneno, unaunganisha maneno, mara unatuma maimoji. Wewe unafikiri kila una huku ndo mtu unamkejeli. Wewe kila unawasiliana naye unajua ana simu kubwa bwana. Vipi mzee?
Sasa ndo unaongea mwenyewe ndugu yangu.
Ah, kuna watu wanaboa mwanangu. Yaani mtu anakuwa anakutumia meseji anajua kama yeye alivyo na wewe ndo upo hivyo hivyo. Anakutumia mambo vipi, inakuwaje kwa wakati mmoja. Anaacha kuunganisha hivi sentensi. Basi huku kwenye simu ndogo huku vitu vinakuja brrr, brrr, unajibu mambo unakuta tena kuna vipi, unaijibu vipi, unakuta tena sijui neno gani rafiki yangu. Ah, tu mama hii moja anakuja maboksi maboksi, sasa ndo nini? Kuzalilishana huko. Unaingia wapi mwanangu? Mbona umekula suti kubwa nini nini, koti kubwa na jua hili. Unaingia wapi?
Nafuta adhabu yake hapa.
Ah,
Adhabu yake ni joto tu.
Joto. Suti mwanangu.
Ah, cha umesema?
Ah, watu wa smartphone. Watu wa smartphone miausho.
Ah. Okay.
Miausho kweli mwanangu, kwa sababu wewe huwezi ukaona mtext mtu kwako.
Ah,
Basi unganisha sentensi ieleweke. So unatuma eti sijui oya inakuwaje? Yaani neno uliunganishi unatuma sentensi moja moja.
hivi hapa nilivyosimama unanionaje?
Na kuona umesimama au
Yaani kimapozi yani. Yaani umeona kama hivi nilivyosimama. Ili pozi unalionaje?
Pozi hilo la kusimama.
Ah, nikisimama hivi.
Hapo pia umesimama. Yaani unakuwa kama mtu wa fashion, si ndio?
Ah, sio fashion. Yaani hapa natafuta misimamo fulani ile nikiwa mbele pale naangaliwa na kwa nafanya tu hivi. Natanua koti hivi.
Ah, we mwanangu usisubutu kabisa kusema unakaa sehemu unakusanya watu eti unaomba kupigie kula au unataka kuwa kiongozi.
Alafu
Wewe utapigwa Kevoo. Wananchi sasa hivi wana hasira. Usisubutu kasema wewe ukasema ukakusanya watu eti oh, sijui unaanza kumwaga sera.
unasikia je?
Mimi mwenyewe nakutupia mawe mwana.
Yaani nilipokuja kujua ndugu yangu ni kelele. Yaani huku chumbani kwako una feni lakini bado unakaa nje.
Ah, feni yenyewe inapopuliza kama inachochea joto.
Na ndio maana hata unapoongea maneno yako ni ukielele. Nani alokuambia mimi natafuta kupiga kula au mimi nataka kupigiwa kula?
Sasa ukae mbele mbele ipi?
Mbele mbele ya watu wengine, mbele mbele yao, anakwambia mbele mbele yao, nakaa mbele ya watu wengine wajao. Sijui umeelewa?
Au watu wengine ndo akina nani? Kama unataka habari za kudanganya watu kipindi hiki cha uchaguzi, babu utapigwa, mimi nakwambia kabisa.
Ready is a gentleman. Kevoo, Mr. and Mrs. Ah! Sasa ndugu yangu ipo hivi. Kwanza mimi nina furaha. Naona nakupa mafumbo lakini huyaelewi. Nakupa kodi lakini huzielewi. Kwanza hapa nilipo, hii nimekula kama for example. Wanaita for example, si ndio? Hiyo. Umeona? Je, nikivaa koti nanoga? Nikivaa suti nanoga? Nimeanza na koti kwanza. Nikijiona nimenoga, naenda nachukua na suruali nao navaa peke yake. Yaani kila kitu navaa peke yake peke yake najaribu. Umeona bwana?
Yeah.
Sasa ndugu yangu, kwa sasa hivi naenda kuwa mtu wa na furaha sana. Na furaha kwenye moyo wangu. Najua wewe moyo wako hauna furaha kwa sababu hujakielewa hichi kitu.
Yaani wewe pointi yako kubwa ni kwamba
Na furaha sana kwenye moyo wangu. Sasa naenda kuitwa mume. Sasa naenda kuoa. Sasa naenda kufunga ndoa. Sasa naoa. Sasa watu wanasherehekea. Unajua watu wanakula ubwabwa kwa ajili yangu. Hii safi sana. Sasa ndugu yangu bwana, mimi nilikuwa naomba mchango.
Ah,
Umeona?
Mchango. Mchango huu kwa ajili ya harusi yangu mimi. Na harusi yangu mimi nataka niifanye ki nani wanasema ki nini? Yaani ki standard. You know what I'm saying? Ki standard. Kwa hiyo mimi nimekaa chini na mke wangu tumeongea masuala ya kuoana, akakubali. Kaniambia mimi niko tayari wewe nioe mume wangu. Yaani unajua kaniita mume wangu kabla ya kufunga ndoa.
Sawa.
Nimefurahi sana. Baada ya hapo nikamwambia basi sawa, kwa kuwa umekubali, acha mimi nianze kupitia washikaji zangu sasa. Mmoja mmoja kati yao nikimkuta mtu yoyote mbele, iwe njiani, iwe barabarani, iwe nyumbani kwake, nitamwambia huu ujumbe. Kama nilivyokukuta geto kwako hapa, ndio inabidi nikwambia maswala ndugu yangu. Mimi bwana mke wangu kakubali nimuoe. Ndio namuoa hivyo. Ndio hapa nimekuja hapa na afadhali nimekukuta mtaani kwako. Nilikuwa nahitaji mchango kama familia, mchango. Musa hapa nadhani nitamfuata baadaye. Blaza Nanga nimempigia simu. Nimeongea naye. Nimeongea naye, nimemwelekeza bwana blaza, mimi bwana huku wife kakubali nioe. Ndio ile akaniambia basi mdogo wangu mimi nakutumia, akanitumia 50,000 mwanangu, weza mimi. Yeye blaza akashamaliza 51. Kwa hapa kwenyewe ndo nimekuja kwako hapa.
Ah, huyo kakaako.
Ndugu yangu, toa mchango. Chochote kile ulichojaliwa, iwe kikubwa, iwe kidogo, ili mradi mimi nimepata mchango. Yaani swala kubwa ni mchango, familia yangu. Udugu wangu.
Basi mimi usiniambie habari hizo bwana. Udugu mambo ya wanawake. Mimi chochote nilichojaliwa hapa ni pumzi, na kingine nachoweza kukuahidi pia ni kwenye sherehe mimi nitakuja, kama kula nitakula hivyo. Mbali na hapo mimi sina mchango mwingine ndugu yangu.
Na
Yaani kusema labda msaada wa kihela hivi. Hela mimi sina, nitakudanganya tu. Hela mimi sina. Na kwenye hiyo harusi we kama mtu kakubali kuolewa muoe. Ye, kama wewe utaamua sasa kupika watu wale sawa. Mimi kwenye kula tu nitakula. Ila usitegemee eti zawadi nitatoa, zawadi yenyewe mimi sina. Umeona bwana? Kwa hiyo vitu viwili. Hapa nimejaliwa pumzi na kingine ndio hicho. Mimi nitakuja tu pale kula basi. Ila siwezi nikatoa hela yangu mimi kuchangia utamu wa mtu. Sababu huyo unaenda kumfaidi wewe na maisha yako, huyo ni mke wako wewe. Wenyewe ndo mnaonjana, mimi tena nitoe hela tena afu mwisho wa siku yani nakuwa kama nakununulia wewe penzi. Mimi mwenyewe nina shida kibao hapa mwanangu na mpenzi sina. Sasa bora hiyo 50,000 niende nikachukue tu demu na mimi nijiburudishe naye kuliko nimnunue tena na kununulia wewe kwa muda mrefu. Hiyo mwanangu, hela mimi binafsi sina. Na hata ningekuwa nao siwezi nikatoa. Mimi siwezi kumchangia mtu utamu bwana wewe. Mwisho wa siku ndio hiyo, kesho kesho kutwa mnakuja mnaachana vipi sasa hela yangu mnalipa? Au kama mimi nitatoa hela basi ijulikane kabisa mimi kila weekend na mimi nitakuwa nakuja.
kaa kimya basi. Kaa kimya. Mtoto wa kiume anaongea maneno mawili tu. Sasa wewe unaanza kuimba tarabu kibao ngonjera kibao. Kaa kimya sasa. Sishakuelewa utoe mchango. Sasa unamwimbia nani tarabu?
Nilicho kwa mimi.
Au wewe wakati unaongea mimi niliongea, si nimekaa kimya? Au ushaimba tarabu, kaa kimya basi.
So ila ndio hivyo kwamba yani kusema eti mimi namchangia mtu utamu mimi siwezi.
Kwa yaani wewe mwanangu unaona kama unaninunulia mimi mwanamke, si ndio?
Unasikia wote nataka waanze kunishawishi.